Mimi nasema hili shauri halina mashiko kulingana na hoja alizoleta. Nimesema hoja mojawapo aliyoleta ya kwanza, anasema Damaro amepewa uraia wakati hawezi kuchezea timu ya taifa hata angekaa miaka 100. Mimi nakubaliana naye, lakini nachosema mchezaji anaomba uraia sio lazima aombe kwa ajili ya mpira tu. Anaweza kaomba kwa ajili ya kucheza mpira, lakini wakati huo ana malengo yako mengine kwa ajili ya kuishi Tanzania, sio kwa ajili ya malengo ya mpira tu. Lakini pili, uraia unapotolewa, ameeleza yeye mwenyewe kwamba klabu ya Simba iliwahi kuomba wachezaji wao wapewe uraia, lakini akumbuke sheria za nchi zinasema anaomba uraia ni muombaji mwenyewe. Uraia mtu haombewi na mtu. Ndio maana anasema Magoli ni mtu mwenye uelewa mkubwa, hata sielewa anapotoka wapi. Hawakuwa na haki ya kumwombea uraia wao mchezaji yoyote, na ndio maana barua zao zilitupwa kwenye kapu. Mchezaji mwenyewe ndiye anatakiwa aombe uraia kwa sababu ni jambo linamhusu mtu personal. Lakini jambo lingine amezungumzia kwamba kanuni za TFF zinazungumzia mzawa. Aelewe kwamba waziri mwenye dhamana anampa mtu uraia, huyo ni uraia, ni mzawa mwenyewe, hana tofauti na mimi na mtu mwingine yeyote. Atapewa huduma zote ili mradi ameruhusiwa kupewa uraia wa nchi. Na ndio maana sifa ya mimi raia wa Tanzania natakiwa niwe na NIDA, kama ikibidi niwe na passport. Na yule anapewa vitu vyote vya msingi, hivyo ndo anaonekana ni raia. Kwa hiyo huduma anayopata mimi na yule atapata hivyo hivyo. Huduma, sheria anazotumia usajili mchezaji ambaye amezaliwa Tanzania na mchezaji amepewa uraia na wizara husika, iwa hao watu wote ni sawa. Kwa hiyo taratibu zilizotumika kumsajili mchezaji, labda tuchukulie mfano, sheria za mtumia alizotumia kusajiliwa Mudathir, kama mchezaji Damaro amepewa uraia wa Tanzania, ndio atakazotumia hizo sheria alizotumia Mudathir kusajiliwa. Hatasajiliwa tena kama sio mchezaji wa nje. Kweli jambo ni rahisi sana, hata sielewi kwa nini watu hawataki kulikubali. Lakini kubwa zaidi nataka niwaambie, ukisoma kwenye sheria za nchi zinasema waziri ana mamlaka ya kumpa uraia mgeni hata kwa upendeleo. Kuna aina uraia ambao unatolewa, lakini vile vile wameongeza kwamba waziri mwenye dhamana husika ana uwezo wa kumpa raia wa kigeni uzawa au uraia kwa upendeleo. Na mwisho sheria inasema uraia, waziri mwenye dhamana akitoa uraia kwa mgeni, hakuna atakayeweza kukata rufaa juu ya jambo hilo, uamuzi wake ni wa mwisho. Sasa ndo aelewe kwamba huyo mtu usianze kuhoji kwa waziri kwamba kwa nini umepewa. Ukisema hivyo ni sasa kumhoji rais anapomteua waziri, unamwambia kwa nini umemteua huyo. Hayo ni mapendeleo, ni upendeleo wake yeye, anaona faida gani anapata kutoka kwake. Lakini kuna swala la timu ya taifa, Taifa Stars, anapozungumzia kwamba mchezaji hatacheza milele, mimi nakubaliana naye kwamba mchezaji kwa mfano Damaro kwa sababu ameenda Singida amepata uraia akiwa zaidi ya miaka 21, obviously atachezea timu ya taifa, hawezi kuchezea. Lakini uwezo ukasema hana faida kwa Tanzania. Kuna faida anapochezea klabu ya Yanga na ipeleka mpaka kwenye mashindano ya robo fainali au ya makundi ya AFCON. Ina maana hayo mashindano ya no, not AFCON, Champions League kwenye klabu bingwa ya Afrika, Yanga anaenda kucheza mfano robo fainali, huyo mchezaji amechukua uraia na anaipeleka timu huko, nayo ni faida vile vile, kwa sababu ameisaidia timu yetu kwenda kufika robo fainali na Tanzania tutapanda viwango vya FIFA. Kwa maana hiyo mimi ninachosema hili jambo, mimi nafikiri Simba hebu angeliacha.
Wangeliacha kabisa ili usianze kupoteza muda na kuanza kuhangaika, kwa sababu ukienda FIFA CAS, mimi nawaelezeni wanachouliza, je, huyu mtu ana nyaraka za uraia za Tanzania? Akiambia ndiyo, habari imekwisha. Kungekuwa na mgogoro kama kumekuwa na ugomvi kwenye timu ya taifa, kwamba nchi inalalamika kwamba watu wametumia mchezaji kwenye timu ya taifa yao wakati uraia haujakamilika, hiyo ingekuwa ni hoja. Lakini unapozungumzia kwenye klabu bwana, hiyo mtu asikudanganye. Kwa mfano hivi wanaposema Simba, huyu mchezaji wa Yanga Damaro amecheza isivyo halali, anyang'anywe point, wanataka kueleza sasa hata Al Ahly pamoja na Raja Casablanca wote sasa wanataka anyang'anywe point walioshinda kwa Yanga, ambaye kaathiri hata kwenye klabu bingwa ya Afrika, kwa sababu kote kwa Damaro ameenda kucheza, ndio tafsiri yao. Sasa ndio hilo ninawaambia, wanajidanganya bure, kwa sababu hata CAS watajua hii tunataka kulizungumzia. CAF wamemruhusu mchezaji acheze, wametoa leseni. TFF wametoa leseni. Sisi FIFA ni nani tuanze kunyang'anya uhalali wa hawa, wakati hawa na kanuni zao, wana ligi yao, wana shughuli zao, wanajiendesha wao wenyewe kama wanachama. Sisi tunaguswa kwenye national team tu. Kwa hiyo mimi wanafikiri hizi ni siasa za mpira, na wao inawezekana wanajua, lakini wanapambana kwa ajili ya kuharibisha wanachama wao.
Ulimgusia pia Magoli, kwa nini amezungumzia hili? Kwa nini?
Mimi kwanza Magoli niseme ukweli. Najua utawauma ukweli ulivyo. Nimekuwa nikisema kwamba mimi nimemlaumu Mangungu na aliyetukaribishia mambo yote haya. Mangungu ndio source ya matatizo yote haya, kwa sababu ya kutokujiamini kwake, kwa sababu ya kutokujua majukumu yake, ndio kumemfanya sasa Magoli apate room ya kuweza kuongelea mambo haya. Lakini Magoli anaongea kama nani? Mimi nataka niwaseme na viongozi wa TFF, Magoli anaongea kama nani? Kwa katiba ipi? Magoli hana nafasi itakaweza kumruhusu kuongelea mambo ya Simba. Toka katiba mpya inapitishwa, automatically shughuli zote za bodi iliyokuwepo ilikufa siku ile kati inasainiwa ile katiba na akabidhiwa Mangungu. Na mimi Mangungu nilisema ajiamini, watu asiogope umaskini kwamba mbona sina hela niendeshaje klabu hizi. Vilabu vina watu wengi wako nyuma yao, wanapenda wawasaidie. Magoli alipokabidhiwa katiba ile, aliwajibika iite kamati ya utendaji ya klabu yake. Akiitia kamati ya utendaji wanakaa, jamani, katiba tumekabidhiwa si viongozi wanachama, tunatakiwa tutengeneze mchakato wa uendeshaji wa klabu yetu pamoja na kupata wawekezaji. Sasa nini tufanye? Klabu walitakiwa waongoze kina Mangungu mpaka leo, lakini wao kwa sababu ya uoga wameipelekeza timu, wamekabidhi kina Magoli ambao katiba mpya imewakataa. Sasa Magoli anazungumza kama nini? Kuna jambo lolote litaongelewa pale. Leo amegeuka anaanza kuihoja hata serikali, wanaidharau hata serikali, wanahoji uhalali wa uhamiaji. Hivi kweli ni haki eti kuambia viongozi wa uhamiaji eti wajieleze walimpaje uraia huyu mtu? Hivi kweli hawajui sheria kwamba hutakiwi hoji chochote unapotolea uraia? Lakini imesababishwa na viongozi ambao hawana uhalali kwenye katiba ya klabu ya Simba, lakini wageuka ndo wao wamekuwa wazungumzaji kuliko kina Mangungu ambao wenye klabu. Na ndio maana mimi namlaumu Mangungu, lakini vile vile TFF nailaumu kwa sababu TFF hana uwezo wa kumstopisha Magoli kwamba uruhusi kuongea chochote kwa sababu halali huna. Kuna msafisha mo kwamba wewe unaonga, wewe sio mwekezaji tena mpaka katiba uongozi tukakutengeneza utaratibu wa uwekezaji, lakini watu wamewaacha wanaendelea kufanya fujo. Ndio hoja yangu mimi.